Mtazamaji, nimebakia na dakika za lala salama. Hebu tusikize Enoch Musui kutoka kaunti ya Machakos, alafu nisikize kauli za mwisho za wageni wangu. Enoch Musui, wananchi wana yapi ya kusema kuhusu mwelekeo wa taifa?
Naam, asante sana Nimrod kutoka studio. Leo tuko hapa Machakos ambapo tutaungana na wananchi katika mada ya leo ya mwelekeo wa taifa. Wacha tusikie wanayapi kutoka Machakos. Karibu na uanze na jina. Usishike.
Asante sana Citizen, Sema Citizen. Mimi ni Dr. Jimmy Tunga, mkaaji wa Machakos. Kwa mwelekeo wa nchi naona ni kwamba tunaelekea vibaya sana. Tunaongea mambo ya macroeconomics, najua inflation iko chini, lakini mwananchi wa chini hajasikia uchumi vile imeenda. Tunaomba serikali iangalie mambo ya felt needs, the felt economies down here. It devolve pesa. Pesa imekaa sana bila kufikia mwananchi wa chini, kwa sababu county governments hazijapata ile allocations zile zilipeanwa. Na pesa ambayo mwananchi wa chini hapa Machakos anategemea ile inatoka kwa allocations za hizo commission of allocation. Tafadhali hiyo pesa kuja nchi ndio mwananchi asikie nchi inaendelea vizuri. Asante sana.
Anza na majina na utuelezee maoni yako.
Maoni yangu kwa jina naitwa Faith Ndunge, mkaaji wa Machakos na mwanaharakati. Kwangu tunaendelea vibaya. Tunaendelea vibaya mostly about security. Wamama wetu wanauawa and there is nothing that seems to be happening. Kuna vitu vingi serikali inafaa kufanya. Economically, let the government come up with the policy that is conducive for economical impact. Na tuangalie vile tunaweza kasaidiana inter-county economical impact, whereby what is in Kajiado can be impactful in Machakos and what is in Machakos can be impactful in Murang'a. Tuangalie vile tunaweza kasaidiana. Na kwamba wamama wale wameuawa, rambirambi zetu kwa wamama wa kutoka Machakos. Asante sana.
Karibu na uanze na majina na utuelezee maoni yako.
Asante sana. Kwa majina ni Robert Wambua, mkaaji wa Machakos. And for me, I just want to say that Kenya is going on a backward side. Since the takeover of this administration, we've seen a lot of problems which are coming into this nation. First of all, I will start with the formation of the IEBC. It's 2 years since IEBC haijakuwa ikifanya kazi. Kuna watu hawana watu wa kuwasaidia katika constituencies zao na katika wards. Hao watu walikufa ama something happened. They have got no people to represent them. That's a backward stage. That is a backward step in this nation. Again, I want to come to the abduction of Kizza Besigye in this nation. That was a very serious backward step in this nation. After the whole world was shocked if such kind of things can happen in our nation. I just want to say that again, this nation is going backward. Since the time when the increment of VAT from 8% to 16%, which brought the cost of living in this nation, ikapandisha cost of living, ikafanya hata serikali yenyewe ishindwe kukusanya ushuru. Watu wanakusanya ushuru inakataa kutosha, wanashindwa kulipa wafanyikazi. Why? Because they made wrong decisions. Lastly, I want to say that the increment of parking, not parking, the increment of national parks fees has also affected the tourism sector. Most of our tourism are coming to this nation, who are coming to this nation are going to Uganda and Tanzania. That is another backward step in this nation. So there are a lot of problems. There are a lot of backwardness which was brought in by this administration when it took over. I don't understand who is advising these people. It's something which is shocking so many people because we are expecting people who can give advices that can take this nation to another stage. To another step. Thank you.
Kwa dakika moja, hebu tupe maoni yako. Unaanza na jina tafadhali, usishike.
Naitwa Jacqueline Ngina kutoka Machakos, Machakos County. Nilishangaa sana wakati rais alitoka na kutoa hotuba yake hiyo siku. Nilishangaa kabisa sababu imekuwaje hata hawa investors waliletwa Kenya, hawa Adani people, those Adani guys, tulingojea mpaka at US watangaze hawa watu wako na they corrupt these deals. Tulishangaa ni mpaka lini serikali ya Kenya itajitenga, yani ijisimamishe yenyewe bila kuconsult? Ni mpaka iwe president, ni mpaka uone, yani uone countries zingine zikisema huyu ni mwizi, na hakukuwa na public participation kwa hizo vitu, tulikuwa tunasikia tu hivi hivi. Na mambo ingine ni ya hii SHA umeleta.
Mr. President, wacha nikwambie kama mkaaji wa Machakos, so hospitali yetu hakuna chochote inaendelea. Ukienda kwa consultants hawachukui this NHIF thing. Sasa tutakufa, Wakenya watakufa mpaka lini? In Machakos many youths are committing suicide. Na nasikia vibaya sana kama mama wa Machakos County. Mr. President, wacha tukuambie na tukuambie kabisa kabisa. Ulisema jana usiku eti hii pesa itatumwa leo, hii madeni ilipwe. We are just waiting for you tomorrow, tuko na wewe.
Naam, Nimrod, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos ambao wengi wao wasema mwelekeo wa taifa hauendi vizuri. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Naam, Enoch Musui huyo akiripoti kutoka kaunti ya Machakos. Wangwana, zimebaki dakika chache sana za lala salama, pengine kauli za mwisho tu kuhusiana na masuala ya biashara. Kipi kingine ambacho mnatazamia serikali hii ya Kenya Kwanza iweze kutimiza kabla ifike mwaka 2027 ili wafanyi biashara warudishe imani katika serikali hii ya Kenya Kwanza?
Kitu ya kwanza niruhusu tu juu mimi ndio kiongozi wa watu ya mobile accessories, ni kupatia umuhimu wa hii sekta ya muhimu. Ukiangalia wakati wa COVID-19 watu walikuwa wanafanyia kazi nyumbani, na unajua stima yetu ya Kenya is not very reliable. Kwa hivyo watu walikuwa wananunua power bank kutoka kwetu. Kwa hivyo tulifanya nchi ikasustain communication na biashara na mipango yote ikaendelea. Angalia kwa zile IEBC kit zile zilikuwa zinatuma mitambo. Kwingi Kenya hakuna stima, lakini wale watu walikuwa wanatumia power bank ndio hii kitu ikae na moto. Ukiangalia vile saa hii watoto wako nyumbani, hata wakati wa COVID walikuwa wanasoma online, walikuwa wanatumia simu, kuna stand wanaweka pale, ana transform simu yake inakuwa kama laptop. Kwa hivyo hii ni idara ambayo huwezi, you cannot assume, lazima ishikiliwe na serikali. Kwa hivyo tunasema ya kwamba serikali wakati inatengeneza mambo, wakati inatengeneza sheria, tuwe na uwakilishi. Sisemi juu mimi ndio kiongozi nichaguliwe pale. Tuna watu wengi wako na ujuzi, wako wamesoma, wako tuko na wao kwa biashara. Tuwe na representation pale kwa serikali, iwe ni ya county, iwe ni national government, tuwe na representation. Ati wakati sheria zinatungwa tuko pale, si ya kupinga, lakini kuongeza, kusaidia. Kwa hivyo Wakenya kule chini wako na akili na ni watu wamesoma na ni watu wanaelewa nchi lazima tuikuze sisi wenyewe. Hakuna mtu anatoka nje kutusaidia, ni sisi wenyewe. Kwa hivyo tunasema serikali ikitengeneza hii mipango iwe inatuita sisi tuwe tunawakilishwa kwa county na kwa national government.
Asante sana Bwana Kadenge kwa kauli.
Asante.
Alichosema Mheshimiwa Rais ya kwamba wakati alikuwa anafanya kampeni ya kwamba tutarudisha pesa mfukoni kwa mwananchi wa kawaida. Hiyo ahadi itimizwe. Pesa iingie mfukoni mwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu pesa ikiingia mfukoni watu watanunua. Tukinunua biashara zitasimama na zitanawiri na employment itaongezeka, watu wataandikwa kazi. Serikali isimamie value addition kutoka basic. Mungu ashatupa mchanga, ametupa maji kupitia mvua, ametupa miale ya jua. Hivi vitatu serikali ikiangazia na ivitumie sawasawa, hii nchi itajitegemea kwa chakula na biashara zitaanza na zitanawiri. Serikali iangalie mambo ya msingi, ifanye mambo ya msingi. Naelewana? Ifanye mambo ya msingi ili unajua, nikiwa na uwezo kulisha familia yangu na nibaki na surplus, hata kama niko na chakula, kama vile tunasema mtu anaweza kuvuna magunia 20, anatumia magunia 4, yale 16 akiuza, hizo pesa zitatumika kufanya kazi nyingine. Mwenye amenunua anaenda kuongeza value addition kwa hicho kidogo. Tuangazie especially agriculture, the basic agriculture. Tuzalishe vyakula mashambani, tuchukue vyakula vya mashambani, tuongeze value kwa viwanda, ili viwanda viongeze ajira, na hiyo ajira itapatia watu mshahara, na hawa watu hiyo mshahara ndio watatumia kununua vitu na nchi itaendelea. Kwani nchi inaendelea namna gani isipokuwa hivi?
Naam.
Tafadhali serikali naomba serikali iangazie haya mambo ambayo ni ya msingi sana.
Asante sana.
Asante.
Bwana Rufus Kadenge, mchanganuzi masuala ya uongozi, Bwana Shamton Ndiritu, mwenyekiti MOCO, nasema asante sana kwa ujio wenu. Bila shaka tawalika wakati mwingine pia tuzungumzie masuala mengine yanayohusu taifa hili na wananchi kwa ujumla. Shukrani sana kwa wakati wenu na wanawatakia kila laheri. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, alafu tutakuwa tunageukia mada nyingine ambapo tunazungumzia dhulma dhidi ya wanawake, jinsi ya kukabiliana nazo, ikiwa leo zinaanza rasmi siku 16 za kutoa hamasisho kuhusu kutoa haki na kulinda maslahi ya watoto, wasichana na wanawake. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.